Mimi naitwa Engineer Magoti Mtani, ni rais wa shirikisho la mpira wa wavu Tanzania. Nimefurahi kuwaona hapa, karibuni sana.
Shukran sana. Timu gani ambazo huwa zinashiriki National Volleyball League?
Asante sana. TVNL, Tanzania Volleyball National League ni ligi ya kitaifa ya mpira wa wavu ambayo inashirikisha wale mabingwa wa mikoa. Ligi za mikoa zinapocheza, then tunapata wale washindi kutokana na ile tunasema proximity ambayo tumepanga kulingana na ubora wa zile ligi. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunazo timu au vilabu kutoka mikoa mbalimbali ambapo ligi zao zimechezwa. Kwa hiyo baada ya kuwa wamecheza kule, wale washindi kulingana na ile namba ambao wanakuwa wamepewa na chama kwa ubora wao, wale ndio wanaqualify kuja kwenye ligi ya taifa ya mpira wa wavu. Kwa mwaka huu tumekuwa tuna timu jumla ya timu 24, kwa maana za kike 12 na za kiume 12. Timu ni kutoka mikoa zaidi ya mitano, kwa maana ya Zanzibar, Dodoma, Dar es Salaam, tunao Tabora, Mtwara. Kwa hiyo imekuwa ni ligi ambayo kwa kweli imekuwa imeunganisha ile hadhi ya kitaifa. Kwa hiyo ligi ya mikoa ndio inayosukuma kuja kwenye ligi ya taifa.
Na hii ni mwaka wangapi au mara ngapi kufanya TVNL, na ni nini ambacho kimefanikiwa kuboresha baina ya mwaka ulioanza mpaka hivi sasa?
Asante. Hii ni mwaka wa pili. Mwaka wa kwanza tulikuwa tunaita inception year, mwaka huu tunamuita pre-launch. Mwakani ndo tunafanya full swing, kwa maana tumeanza kutambulisha, sasa tunaenda kabla ya ligi, afu mwakani tunafanya ligi kamili ambayo tunategemea kuwa na jumla ya timu 24 zenye viwango vizuri tofauti na mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa tuna timu 20. Mwaka huu tumekuwa tuna timu kama nilivyotaja 24, lakini kwa mwaka huu tumepata vilabu kutoka Tanzania visiwani, Zanzibar. Mwaka jana hatukuwa navyo. Kwa hiyo mwamko sasa hivi umekuwa ni mkubwa, ushindani umekuwa ni mkubwa, na pia kwa mwaka huu tumecheza legi 4. Mwaka jana tulicheza legi 3. Tunaposema legi maana yake ni kwamba ni ile mizunguko. Kwa hiyo mwaka jana tulicheza mizunguko mitatu, lakini mwaka huu tumecheza minne, kwa maana tumekuwa tuna robo finali yenye timu 4, 8 kwa kila gender. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, na kiuhalisia imetuweka katika ile picha ambayo tunafikiri tunatakiwa kuwa nayo.